Katika neno au moyo, ikiwa ni part 1P, part 1P. Taenda kwa kasi kidogo. Bwana anisaidie kutumia muda vizuri ili kwamba nisikukalishe. Mashauri ya moyo. Tulisema kwamba mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. So tutasomewa Mithali 20 mstari wa 5. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. So tuliona kwamba maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa moyoni kuna nini? Mashauri. Moyo unaoongelewa hapa umejaa mashauri kama kilindi. Umejaa mashauri kama kilindi. So ni moyo wenye utajiri wa mashauri. Hivyo mwamini hapungukiwi mashauri. Anajua nini cha kufanya, wapi afanye na lini afanye. Haleluya. So mwamini hayuko kisani. Mwamini mambo hayafai kumpata kimako, yani si ki accidental, ki accident. Mwamini anafaa ajue cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine kuna misemo huwa inasema kwamba hatujui ya kesho nini na nini. Mwamini hafai kusoelea misemo kama hiyo ya kusema sijui mimi sijui ya kesho sijui nini. Mwamini amewekewa kila kitu ndani yake. Roho yako ni taa ya Bwana, manake inaweza ikamulika zaidi. Haleluya. Unaweza ukajua nini? Unajua wewe unakaa Bwana, unakaa tu paka unasema ati unajua hata kesho sijui kutakuwaje. Yaani una mipangilio. Yaani unakaa tu unasema unajua kesho sijui nini inaweza tokea. Yaani hujui nini utafanya.
Kesho ni ya Bwana.
Ati unasema kesho ni ya Bwana. Unakaa tu. Mwamini anafaa jue, weka mipangilio yako kipao namna inafaa ikue. Nitaamka masaa. By the way, mimi kwenye maisha yangu kufikia saa hii kunipotesea hata dakika moja, naona kwamba umenipotesea kabisa. Kwa sababu by the way, ni huu muda wote uko occupied. Hallelujah. Nikiamka 5 nitatoka nimalize shughuli niende hiyo mapema kazi. So nikirudi kazi saa 4, nikifika kwa nyumba saa 4 za mchana, nikiingia naenda kwa neno kujifunza. Nina vitabu hapa nachasa tu vitabu, nikiandika vitabu zangu kiweka pale. So mimi najifunzanga neno kila siku. Kila siku. Najifunza kuanzia saa 4 mpaka saa 7. So wakati mwingine huwa natatanishwa kwa sababu wakati nimeanza kujifunza neno napigiwa simu, wakati mwingine nina simu kwenda kufanya kazi kidogo tena narudi. So nakuwa nasumbuliwa. Lakini kuanzia saa 4 mpaka saa 7. So nikianzia saa 7 pale naenda kuoga kama risasi. Naenda kuoga kama risasi. Nikitoka pale, yani sitaki kitu isimame mbele. Rrrr, na vaa mara moja. Hao wanajua. Sasa sitaki, tunaweza hata kosana nawe by the way. Shwap, nimeondoka. Nimeenda kasi. Nitaingia kwa nyumba saa ngapi? Saa 4. Nikiingia kwa nyumba saa 4 nahitaji kukula. Nahitaji kulala ikiwezekana mapema. So sijui ni kama nimeingia saa 8 nitalala mapema? Haiwezekani. So mapema kwangu kulala saa 5:30 ama saa 6. Tena so unaona huo muda vile uko. Si kama unanipata. So mimi sipati muda wa kukaa chini na kufanya mambo ambayo hayana maana kwa maisha yangu. Mambo yote ambayo nafanya yote yana faida kwangu. Haleluya. So ndio unakuta by the way, ndio unakuta kuna naweza kosa kwenda kufanya vitu fulani ambavyo naona maybe hiki akitanijenga, hiki akitanijenga, heri naweza kuwa nafanya kitu kingine zaidi ya kile ambacho ningeenda kufanya kama hiki. Haleluya. So unakuta kupatikana kwangu kunakuwa ni kuko occupy kila mahali. So sina muda wa kuharibu hata kidogo. Haleluya. Tuko pamoja. So kesho nakuwa nimepanga. Mimi siwezi kuja town tao kama sijapanga. Wakati nimepanga, nakuwa nimepanga asubuhi nitaamka niende kasi Saa 4 ama sasa, kwa sababu naenda mahali nikuje maybe saa 3, nikikuja either nifanye study kidogo kama taka kama 20 ama 10 kwa haraka haraka, alafu nifanye nini? Nienda kuoka mara moja, nichomoke. So nikienda town nakuwa nimepanga nafaa nifike masaa fulani. So nitatoka kwa nyumba saa hii nirudi masaa fulani, na hayo masaa mengine nitafanya hii na hii na hii na hii. Haleluya. So lazima ukuwe na mpangilio wa maisha, si kuishi kiholela. Haleluya. Vitu vinafanyika tu ati wewe vitu zinafanyika ki accident tu, yani uko tu. Maisha yako yako kwenye mpangilio. Haleluya. Haleluya. Wacha kuishi hivyo hivyo. Ishi katika mpango. Haleluya. Na katika huo mpango make sure umepanga pia kwenye mipango zako, lazima uwe umepanga muda wa Bwana. Haleluya. Muda wa Bwana ni pamoja na kuomba na kustudy neno la Kristo daily. Nasema lini? Daily. Si leo umesoma neno, kesho umeruka, kesho nyingine umeruka. Kuna wakati hata wakati tulienda kwa seminar yenye ilikuwa ile ya Jumamosi. Jumamosi. Hiyo ni ndio nienda kwa seminar, nilikuwa nimeenda kazi mapema, nikakuja saa 4, nikastudy neno but 20 minutes, nikaenda kuoka ndio nikatoka. So nikija huko nilikuwa nimechaa. Nilikuwa nimefanya nini? Baada ya neno tayari nilikuwa nimechaa ndani yangu. So nikakuja kuongezea zaidi na zaidi. Haleluya. Nisipofanya jifunza neno kidogo nasikia kama nimepoteza. Yaani mimi nisipojifunza neno hata afadhali taka 10. Nisipofanya hivyo, maana nikijifunza neno kwanga nimehesabu dakika za nyuma najifunza. Nisipojifunza naona kama hiyo siku leo imeharibika. So hata nikienda kufanya kazi nichelewe kwenda kwa neno, naona hiyo kazi si value, hiyo pesa siwezi kuivalue. Naona kuna kitu cha thamana zaidi nimepoteza. Licha kuwa hela ziko mfukoni, lakini kuna kitu cha muhimu zaidi nimekipoteza kwa maisha yangu. Haleluya. Siruhusu siku inaisha hivyo. Biblia mnazo kwa manyumba, mafundisho mnayo kwa manyumba, weka pale, sikiliza, tengeneza notes, kesho utafundisha watu wengine. Haleluya. Tunaendelea kwamba mwamini hatakiwi kuangalia kama watu wa Agano la Kale. Nafikiria hapo ndio tuliachia. Kwamba mwamini hatakiwi kuangalia kama watu wa Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale waliangalia mambo physically. Waliongozwa na mazingira, waliongozwa na mwili, vitu vinavyofanyika. Mwamini hautegemei mazingira ndio ujue cha kufanya. Mwamini hawategemei mazingira. For example, wewe unaangalia mawingu alafu unasema kutanyesha. Mwamini anaenda zaidi, licha kuwa kuna mawingu juu, lakini anasema kutanyesha kwa sababu roho yake imetangulia. Haleluya. Tuko pamoja? Si kuangalia upepo alafu unasema hivi ndio kutafanyika. Mwamini anaona zaidi. So mwamini hatakiwi kuangalia kama watu wa Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale waliangalia kwa jinsi ya mwili. Hebu nitengenezee nikiakisha nini inaleta sijui nini. So hatufai kuangalia kama watu wa Agano la Kale. So msaada wetu haupatikani kwa kuangalia vitu vinavyoonekana. Msaada wetu haupatikani kwa kuangalia vitu vinavyopatikana, vinavyoonekana. Bali msaada wetu uko ndani yetu. Msaada wetu uko ndani yetu. Kwa nini uko ndani yetu? Bwana anakaa ndani yetu. Haleluya. Na kwa sababu anakaa ndani yetu, ameweka kila kitu ambacho tunahitaji ndani ya maisha yetu. Ni sisi tunahitaji kujua namna ya kuaccess. So majibu yote tunayohitaji yapo ndani yetu ama ndani yangu. Majibu yote unayoyahitaji yako ndani yako. Majibu yote unayoyahitaji Bwana ameyaweka ndani yako. Kwa sababu hiyo Bwana anakaa ndani yako. Aliji-empty akakuja ndani yako. So amekupa kila kitu ambacho unahitaji. Niliwaambia kwamba Mungu ambaye tatizo likitokea ndio aanze kutafuta suluhisho, basi huyo sio Mungu wa kweli.
Maandiko inasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Maanake anayajua maisha yako from A mpaka Z. Kwa sababu hiyo amekuwekea kila kitu ambacho unakihitaji ili upate kuishi. Haleluya. Tuko pamoja. So ni kwa nini Mungu aliweka mashauri ndani yetu? Alafu tusomee hiyo Mithali, Mithali 20 mstari wa 5. Tusomee kwanza kwa haraka.
Mithali 20 mstari wa 5. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi,
Mashauri ya moyoni ni kama kilindi.
lakini mtu mwenye ufahamu atayateka.
Ni mtu mwenye ufahamu atakayefanya nini? Atakayateka. Ni kwa nini Mungu aliweka mashauri ndani yetu? Andika kwamba, ama jibu ni kwamba ni kwa ajili ya kuishi. Ni kwa ajili ya kuishi. Mungu alijua kwamba amekuweka duniani kama mwanadamu upate kuishi. So hawezi kuwa alikuweka duniani alafu aanze kutafuta cha kufanya wakati uko duniani. Alitengeneza kwanza maisha yako ndio akuweke duniani. Alitengeneza nini ufanye, nini ukae, ukae vipi, alishatengeneza. Sasa amekupa mashauri kwa sababu ya kuishi. Yesu ameshatuonyesha tunaishije. Yesu Kristo ameshatuonyesha tunaishije. Yesu ametuonyesha tayari tunaishije. Tunaishije. Mtu akikuuliza wewe unaishije, kabla sijatoa jibu, mtu akikuuliza leo wewe unaishije? Unaishi kwa ajili ya? Unaishi kwa ajili ya Sister Idekla. Hai. Hai. Dek. Hai. Kopoa. So ndio Lucas siku hizi. Ndio mambo yalibadilika by the way. Salamu za kitambo ziliisha. Sasa ni ngota. Vipi? Rada. Ukisikia rada ni chafu. Ni mambo yanaenda yakibadilika. Mambo yatakuja by the way, miaka ijayo mbele mambo yatakuja kubadilika complete. Mambo ya kitambo yatakuja kuondoka. Ndio mambo ni yale yale, lakini ni vizazi vinakuja na change tofauti tofauti. Ulikuwa unasalamia mtu habari ya asubuhi mama fulani. Leo hii mambo ya habari ya asubuhi mama fulani hata haiko. Mtu tu ni mzima kabisa amekuliko na umri, unamwambia rada. Oi, basi, oi ni aje? Unaangalia hata mwenye anakuambia. Ni kwa nini Mungu aliweka mashauri ndani yetu? Ni kwa ajili ya kuishi. So Yesu ameshatuonyesha tunaishije. Tunaishi, andika kwamba tunaishi kwa ajili ya watu. Tunaishi kwa ajili ya watu. Tukimsoma Kristo tunaona vile ambavyo alikuwa mtumishi wa watu, alitumikia watu. Kutumikia watu ni kumtumikia Bwana, ama kutumikia Bwana ndio kutumikia ni kutumikia watu. So tunaishi kwa ajili ya watu. So mtu akikuuliza unaishi kwa ajili ya nini? Ninaishi kwa ajili ya watu. Haleluya. Ama unaishi kwa ajili ya maisha yako? Unaishi kwa ajili ya watu. Haleluya. Wewe tenganisha kuishi kwako na watu. Ni vitu ambavyo vimefunganishwa pamoja. So kama wewe ni mwajiriwa, kwa nini unaenda kazi? Kulingana na Biblia. Usinijibu kulingana na akili zako. Kama wewe umeajiriwa kazi, ni kwa nini unaenda kazi? Umeshaijiuliza swali? Ona, umeshaijiuliza tu swali, kwa nini unaenda kazi? Mimi najua ubinafsi ndio umejaa ndani ya watu. Kulingana na Biblia, namna Biblia inafundisha ni kwa nini unaenda kazi. Ni kwa nini unaenda kazi ama ni kwa nini umeajiriwa? Unaenda kazi kwa ajili ya watu wengine. Kwa ajili ya watu wengine. Najua watu walifundishwa selfish. Wanajiangalia tu. Tunaenda kazi kwa ajili ya familia yangu. Ni sawa, lakini pia kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasema mwibaji asifanye nini? Mwibaji asifanye nini? Afanye nini? Kazi. Kwa nini afanye kazi? Kuna mtu anaweza pata pale. Ndio nikuonyeshe chenye nasema kwa Biblia. Usifikirie nimenukuu kutoka nje. Ni mambo ambayo Biblia inatufundisha.
Kama umepata isome kwa sauti.
Waefeso 4:28.
Waefeso 4:28, nataka ujue ni kwa nini uende kazi.
Sema muibaji asiibe tena,
Muibaji asiibe tena,
bali afadhali afanye juhudi,
bali afadhali afanye juhudi
akitenda kazi iliyo nzuri,
akitenda kazi. So muamini anafaa kufanya kazi ni kazi. Oi, kwa muamini kazi ni kazi.
No.
Afanye kazi iliyo
nzuri kwa mikono yake mwenyewe,
Oh, kwa mikono yake mwenyewe.
apate kuwa na kitu
Oh, ukishafanya kazi kwa mikono yako mwenyewe utapata kitu. Ukishapata kitu,
cha kumgawia muhitaji.
so ni nini inakusababisha uende kazi?
Uwe na kitu cha kumgawia muhitaji.
Imekaa sawa? Imekaa sawa? Sasa mshahara wangu nafanya tu, yani napata tu hela zangu kwa ajili ya watu, afadhali nikae. Si ukae tuone utakula nini. Asiyekula Biblia inasema na asile, asiyefanya kazi, asiyetaka, si asiyefanya kazi, asiyetaka kufanya kazi, kwamba ni mtu wa kutoea kwa wengine.
Asiyetaka.
Ni nilikuwa nataka kuzungumza Kigiriki, yaani ni mfifu. Mtu mfifu afanye kula, asile yani. Usimpe cha kwako. Mtu mfifu Biblia inasema usimpe. Tuko pamoja. Mtu akiwa mfifu akija kwako, kaeni mwangaliane tu. Habari, unaendeleaje ndugu? Hata nilikuwa karibu, nilikuwa nataka kuchomoka. Ama unafikia ukimpatia ndio unafanya upendo. Mfifu asile. Kwa hiyo unafikia asile wapi? Si atakuja, anaweza, sababu hana cha kupika, atakuja wapi? Kwanza akishajua kwa Joshua, akienda tu pap, wameanza kushughulika shughulika, soda mara moja na keki imeletwa kidogo, chai nzito imeletwa. Sasa ndio hata hatafanya kazi. Atakuwa na time tu masaa ya saa ngapi? Masaa ya jioni hii inaitwa 7. Ana time tu 7. Umeshaiona watu kama hao? Kwani mlilelewa wapi? Hata si nyumbani walikuwa.
Walikuwa wamejaa.
Ana time tu. Anajua tu kwa kina fulani wamekelea maji. Alafu kwa sababu anajua akija mmekelea maji mnaweza mkatoa maji mweke kando. So ana time tu wakati umeweka unga ndani tu pa, kwa sababu ukishaweka unga ni hivyo. Ama ata time tu.
Anakuja mapema ndio ukipika umuhesabu hapo.
Unajua anaweza kuja mapema bila usipike, na ukiwa mwerevu usipike.
Si unaendelea kukaa kama nyumbani utakaa huku mjini ndio hapana bwana.
Yaani haendi.
Aendi.
So inabidi tu.
Ngoja.
Hao watu wako huku duniani. So kwa asiye ona, tunaishi, Mungu ametupa mashauri kwa ajili ya nini? Ya kuishi. Haleluya. So mtu anapoenda kufanya kazi anafaa jue anafanya kwa ajili ya watu wengine, apate kitu cha kumkawia mwingine. Haleluya. So kwa asiye amini, andika kwamba kwa asiye amini, mtu ambaye hayuko katika imani, kwa asiye amini mashauri hayasafiri toka ndani kuja nje. Kwa asiye amini mashauri, kwa asiye amini mashauri hayasafiri toka ndani kuja nje, bali toka nje kuja ndani. Mtu ambaye hajaamini, mashauri ya Mungu hayatoki ndani yake. Haleluya. Mtu akikuuliza kwa nini uko na mashauri, mjibu kwamba ni kwa sababu naliamini neno la Bwana, na kwa kupitia kuamini Roho Mtakatifu amenikalia. Haleluya. Na kwa sababu hiyo niko na mashauri ndani yangu. Tuko pamoja? So asiyeamini, mashauri yanatoka nje kuja ndani. Haleluya. Bali toka nje kuja ndani. Haya, asiyeamini anategemea watu wengine. Asiyeamini anategemea watu wengine. Linapofika kwa suala la mashauri, anategemea watu wengine.
Anategemea watu wengine. Anayeamini mashauri yanatoka ndani kuja nje. Mwamini mashauri yanatoka ndani kuja nje. Biblia inasema moyo ni nini? Biblia inasema kwamba Biblia imesema kwamba mashauri ya moyoni ni kama kilindi. Haleluya. So moyo umejaa nini? Moyo umejaa mashauri. Moyo umejaa mashauri. So mwamini mashauri yanatoka ndani kuja nje kwa sababu moyo aliyoupokea umejaa mashauri. So sasa andika kwamba kwa muamini mashauri yanatoka ndani kuja nje na yanapatilika kuwa ni huduma. Yale mashauri yanapatilika kuwa ni huduma kwa muamini. Yale mashauri yanapatilika inakuwa ni huduma. Ndio nasikia tunakuwa na huduma. Unasema mimi nafanya huduma, nakuwa na huduma. Swali, namna gani nitayateka mashauri? Maana mwandishi alituambia hivi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Swali, namna gani nitayateka mashauri? So mashauri ambayo tayari niko nayo ndani yangu nitayatekaje? Nitayatekaje? Ni kama vile ambavyo maji yako kwenye kisima, unahitaji kitu cha kuteka yale maji, kitu cha kuchotea. So namna gani unayateka mashauri? Jambo la kwanza la kuzingatia na la muhimu na la kujua, mashauri ya Mungu yako katika roho yako. So kabla tujibu swali la kuteka, utatekaje yale mashauri? Tambua number 1, mashauri ya Mungu yako katika roho yako. Mashauri ya Mungu yako katika roho yako yanahitaji kusafirishwa, yanahitaji kusafirishwa toka kwa roho yako kuja kwa nafsi yako. Yanahitaji kusafirishwa toka kwa roho yako kuja kwa nafsi yako. So mashauri ya Mungu yako katika roho yako. So yanahitaji kufanya nini? Kusafirishwa toka kwa roho yako kuja kwa nafsi yako. Yaani Mungu alituweza kweli. Namna ambavyo Mungu ametengeneza mambo yake, mambo yake hayahitaji uvivu. Mambo ya Mungu hayahitaji shortcut. Ingekuwa shortcut, watu wengine wangekuwa wanaamka tu na kuanza kunaenda kutoa unabii, kuhudumu mambo ya roho. Yaani unaenda tu unachota na kuanza. Lakini anasema mashauri unayo ndio. Lakini ona, wote tuna mashauri ya Mungu kwa sababu ya kusaliwa mara ya pili. Lakini anasema kwa watu wote tuko hapa, ni mtu aliye na ufahamu peke yake ndiye atakayefanya nini? Atakayeyateka. Haleluya. So wote tuna mashauri kwa sababu ya kusaliwa mara ya pili, lakini sio wote wanayateka yale mashauri. Imekaa clear. Yaani Mungu ametupa kitu kinachofanana ndani yetu. So mmoja atatumia kwa sababu ana ufahamu, mwingine atakaa kama mtu ambaye hana lakini anacho. Haleluya. Ndio sababu muamini anapoenda msaada ama mashauri kwa mtu, amesahau kwamba tayari ana mashauri. Haleluya. Kila unaenda kupewa ni kitu tayari uko nacho ndani yako, lakini unakuta unaenda kutafuta kitu ambacho tayari kimekukalia ndani yako. Haleluya. So yanahitaji kusafirishwa toka kwenye roho kuja wapi? Kwenye nafsi. So hauhitaji kupanic katika maisha. Hauhitaji kupanic katika maisha. Hautafuti tafuti nini cha kufanya. Haleluya. Muamini hahitaji kupanic katika maisha, na muamini hatafuti tafuti nini cha kufanya. Ndio unaona unajua watu ambao hawajafundishwa haya mambo, wengi walio kwenye dini, anatafuta nini cha kufanya, niende nimuone nabii aseme kwenye maisha yangu. Hapa ni, yani kila kitu tu akikwama anataka nabii aseme. Hata tu mambo ambayo anaweza kutumia akili ya kawaida, anaenda kutafuta msaada kwamba apate kusaidiwa. Haleluya.
Si kama umeshawahi experience mwenyewe. Ukirely kusaidiwa na watu kwa mashauri, kwa kila kitu. Unajua kuna mambo rahisi rahisi tu ambayo ukikaa tu chini ukafikiria unaweza fanya. Lakini kwa sababu umerely kwa watu, nikitokea nitafute fulani, niulize fulani, niulize fulani. Alafu mambo yenye unauliza huyu mtu hata anakuangalia anashindwa na hii jameni, ungekaa tu chini, imagine ungejua nini cha kufanya. Lakini kwa sababu unataka shortcut. Ni kama wacha nisiseme mtu. Ni kama yule ambaye ni mama ambaye amepokea ujauzito alafu anataka kutumia shortcut. So mtoto akishakuwa, na si unajua, wacha nianzie nyuma kabisa. Leo hii hata kupata mimba shortcut siko. Kuna watu hawataki wanaume. Lakini mimba atapata hapa, atapata. Atapata. So kwa sababu ya shortcut hataki uchu wakati wa kusaa, unaelewa vile kuna kaanga. So pia atatumia shortcut. So ikifika wakati wa kusaa ataenda operation theater, operate mtoto, maisha yaendelee. Haleluya. Na kwa sababu pia hataki kunyonyesha, atafanyaje? Siko hizi vitu ama siko? Siko. Haleluya. So muamini hahitaji kutumia shortcut katika maisha yake. Haleluya. Watu wengi hawataki. Ni kama mfano umetuma tao. Wakati mwingine ukituma tao vile umeelezewa, unajua nikitaka kutumia shortcut itabidi niulize ulize mahali fulani ni wapi, nikisonga kidogo mahali fulani ni wapi. Lakini kama nimeelezewa, nafaa niende nikiangalia, naenda naangalia, hivyo ndio nitajua. Lakini kwa kushinda ukiuliza uliza utajikuta kwamba hataelewa kitu. So unaweza ukatumia shortcut. Unataka ni kama yani, wacha niseme mfano, umeenda supermarket, kuna mahali wameweka makufuli na hizi kufuli. So ukitembea tembea unakuta ndio hii. Lakini sasa nikitaka shortcut mimi sitaki kusunguka sana. So naenda tu direct kwa wasimamizi humo ndani. Kufuli siko wapi? Anakwambia pale pale. Kwenye unaenda unachanganyikiwa tu juu alisema wapi, unapita uoni. Makufuli iko wapi? Kuja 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 unipeleke kwenye direct tu kwenye makufuli ndio hii. Haleluya. So muamini kwa mambo ya Mungu hakuna shortcut. Unahitaji kujifunza vyema na kwa muda unaojitosheleza ili upate kujua zaidi. Haleluya. So mambo ya Mungu hayaji tu kwa kutumika kama hujajifunza. Haleluya. So mashauri yanahitaji kusafirishwa toka kwenye roho kuja wapi? Kwenye nafsi. Haleluya. So hautarajii, hauhitaji kupanic katika maisha au kutafuta tafuta nini cha kufanya. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili kuteka mashauri ambayo yako tayari ndani yetu. Sasa unaweza ona kile ambacho tumefundishwa asubuhi na Sister Judy kwamba tudumu katika maombi. So kwa nini muamini aombe? Tunaomba ili kuteka mashauri ambayo yapo tayari ndani yetu. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili kuteka mashauri ambayo yapo tayari ndani yetu. Ndani yetu. Tunaomba ili tuteke mashauri ambayo yapo tayari ndani yetu. Kuomba ni njia ya kuteka. Kuomba ni njia ya kuteka. Unajua tunajibu swali, tunatekaje? Maana anasema mashauri ya moyoni kama kilindi na aliye na ufahamu atayateka. So atayatekaje? Haleluya. Ndio tunajibu swali hilo kwamba kuomba ni njia ya kuteka. Haleluya. So ni kazi yetu kuteka. Ni kazi yetu kufanya nini? Kuteka. Ni kazi yetu kuteka ama kuchota. So mashauri yanatekwa katika ufahamu. Mashauri yanatekwa katika ufahamu. Mashauri yanatekwa katika ufahamu. Tusomewe Psalms chapter 119 verse 99. Psalms verse 119 verse 99.
Hapo nataka uteke masikio kabisa. Zaidi, zaidi, teka masikio yako zaidi. Soma 119 Psalms verse 99.
Zaburi 119 mstari wa 99.
Yes.
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Wow. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Wote.
Tunaenda kujibu leo hilo swali. Ehe.
Maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Haleluya. We, hiyo nayo ni kali Bwana. Hiyo nayo ni kali. Mwandishi anatuletea choto kweli.
Kwa Kisungu anasema vizuri, anasema, "I have more understanding than all my teachers."
Ehe.
So mkufunzi pale ni teacher. For thy testimonies are my meditation.
Anasema kwamba ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Nisifikirizo. So kuna neno shuhuda siko pale pia. Haya, tusome Proverbs chapter 20 alafu verse 5b. Mithali 20 5 pa 5 pa 5 pa
Mithali 20 mstari wa 5. Lakini mtu mwenye ufahamu atayateka.
Pa. Lakini mtu mwenye ufahamu atafanya nini? Atateka. So, nataka tuanze kuangalia neno hili. Anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Haleluya. Alafu anasema maana shuhuda zako. Kuna neno nini? Shuhuda. Shuhuda ni testimony. Anazungumzia neno shuhuda pale ni testimony. Testimony. So ukisoma kwenye muktadha huu, ukisoma wapi? Kwenye muktadha huu wa mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi, shuhuda pale ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Yaani ni neno la Mungu katika muktadha huu, katika huu muktadha yani. Ni neno la Mungu katika huu muktadha. Neno shuhuda, testimony. Anazungumzia neno la Mungu katika huu muktadha. So anaposema wapi? Anaposema maana shuhuda zako, testimony. Anazungumzia kwenye muktadha huu anazungumzia neno la Mungu. So manabii wa Agano la Kale walishuhudia habari ya Kristo. Manabii wa Agano la Kale walishuhudia habari ya Kristo. Takuwe makini pale. Manabii wa Agano la Kale walishuhudia habari ya Kristo. Walishuhudia habari ya Kristo. So, nangojea waandike maneno waliokuwa wakisema yani maneno waliokuwa wanasema Agano la Kale, maneno waliokuwa wakisema kwenye Agano la Kale ilikuwa ni shuhuda kuhusu Yesu Kristo. Maneno waliokuwa wanayasema manabii wa Agano la Kale, maneno yale ilikuwa ni shuhuda, ilikuwa ni ushuhuda kuhusu Yesu Kristo. So manabii wa Agano la Kale walishuhudia kuhusu Yesu Kristo. So neno la Mungu linaitwa ushuhuda. Neno la Mungu linaitwa ushuhuda. Kwenye muktadha huu, neno la Mungu linaitwa ushuhuda. Neno la Mungu linaitwa ushuhuda. Sasa andika kwamba unakuwa na akili nyingi kwa sababu unafikiri sana neno la Mungu. Unakuwa na akili nyingi kwa sababu unafikiri sana neno la Mungu. Anasema maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo.
Mwanzo amesema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. So kwa nini ana akili nyingi kuliko wakufunzi wake wote? Amesema mwenyewe ni kwa sababu shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Nafikiri ni mambo yako wazi kwenye maandiko hapa. Haleluya. Stamiliko hivi. Huyu mwandishi anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Kwa nini? Alafu mwenyewe akajibu, maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo. So neno shuhuda ni neno la Mungu. So ukifikiri neno la Mungu zaidi unakuwa na akili nyingi. Tuko pamoja? Unakuwa na akili nyingi. Akili nyingi. Neno kufikiri, andika kwamba neno kufikiri ni neno meditation. Neno kufikiri ni neno meditation. Anaposema nisifikirizo, meditation. Anazungumzia kuhusu meditation. Meditation. Meditation maanake ni kumengenya. Ni kumengenya, ni kumengenya, kumengenya, ni kumengenya. Kumengenya ni kwa mfano mtoto mdogo ambaye hana meno. Mtoto mdogo ambaye hana meno, unaweka chakula alafu anaanza kukisukua, anakimengenya kwenye mdomo wake humo ndani. Haleluya. Anakimengenya. Tukija pia kwenye ndani ya tumbo kuna mashine ambayo huwa inamengenya chakula chenye umekula, itamengenya, alafu kuna virutubisho itatoa. Ndio unasikia kuna vitamin C watu yenye huku ndani mashini yako yatatoa, yaingie vitamin C inaingia kwa kasi yake, alafu kuna uchafu pia inachua mahali pako. Yaani Mungu ni Mungu tu anatengeneza. Mungu yaani umekula chakula kizuri. So kitameng'enywa ndani, kizuri kinatoka, kinaingia kwenye mishipa, nini kwenye mwili, afya unachenga. Alafu uchafu unafanya nini? So ukitaka kwenda sana choo unafaa ufanye nini? Pigieni Joshua makofi. Watu ambao wanakula sana, kama ni choo yenye mmechimba ya shimo inachanga haraka. Umeshaikuwa unaona maisha yako wakati choo zinajaa haraka ni wakati wa mahindi. Unaamukia mahindi, lunch ni mahindi, jioni ni mahindi, unakula. Unajua kukula mahindi kama kula ukali. Unaona umeshiba kweli kweli. Kila saa tu, kila saa. Jo, utasikia mwingine anakuambia mimi nakaa siku tatu sijaenda choo. Hey, wewe unajaribu. Kula bwana.
Intestine ziko na shida.
Sasa ukikula ukose kwenda choo, watu nini itatendeka? Ukikula na uendi choo utakaaje yani?
Na si kuna watu wanakula wanakula na waendi choo kiurahisi bana.
Na unajua akienda choo, watu kama hao. Nina mmoja alishanishuhudia. Anamaliza siku tatu chaenda choo. Lakini siku anaenda choo, nyinyi msitarajie kupanga laini pale, tafuta nyingine. 2 hours tai, yani jamaa anakaa, Ni kweli? Yes. Alafu sasa hebu niambie kama ni ile choo sabakuli, wacha heshima, kama hii ni sabakuli. Wewe unafikiria nini utakuwa umeacha pale? Mlima. Mlima wa siku ngapi? 3. Hiyo inahitaji maji nyingi. Fanya experiment we, kako siku moja kama uendi choo na unakula. Ile siku utaenda the following day. We unaangalianga mwenyewe unasema, "Wuwe. Kweli ninakula vizuri." So neno pale kufikiri, neno meditation, kumeng'enya. So akili ni matokeo ya kumeng'enya. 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 Unameng'enya nini? Ushuhuda. Haleluya. Unameng'enya ushuhuda. Unameng'enya nini? Neno la Bwana. Unameng'enya neno la Bwana. Uje, kama ujifunzi neno la Mungu huwezi meng'enya, huwezi meditate, huwezi tafakari kitu ambacho hujajifunza wala hujakisikia. Kuna mambo mengi nawaitia mbele kila siku nikisimama hapa.
Kuna siku moja nitawafundisha sana nini maana kutafakari neno la Bwana. Hakuna mtu matokeo yetu sisi wote yanatokana na kutafakari kwetu. Niwape mfano rahisi. Watu wawili wenye wanataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, kuna wakati huo wanakosana, eh? Kukosana kule ujue ni matokeo ya nini? Kutafakari. Haleluya. Kumeditate. Unakaa unauliza, kwani leo hajanipigia simu? Usai usemi ndani, leo hajanipigia simu, kwani shida iko wapi? Amepata mtu mwingine? Nimeandika barua hajareply. Kuna uwezekano ameanza kuinua kichwa sasa huyu. Sasa wakati, kwa sababu ukishatafakari yamekaa sawa sawa, umechenga hasira. Unajua wakati unatafakari una affect hisia zako. So hisia zinawaka moto. Tachukua simu nimpigie. Tachukua simu nimpigie. Wakati unampigia, maneno ambayo utafululiza kumwambia yote ni kwa sababu ulikuwa, si unajua wakati unamwambia umekuwa umepangilia maneno. Ulipangilia ni kwa sababu ulichukua muda kutafakari. So huwezi kumwambia mambo yenye yanatokea kando, yote tu yenye unafululiza. Wewe ni mjinga sana, angalia vile unakaa. Hata nimekaa nikaangalia hata kwenye ndoa ya watu wawili wenye wanakaa pamoja. Wewe si tu amuka na kuanza kutusi mama ama anza kumuuliza maswali. Kuna namna mnakosana, mtu ananyamaza lakini anatafakari. Sasa huyu nikitaka tajua cha kufanya, eh? Sasa ona unajua kutafakari kunaleta, kunachenga picha. So unaanza kutafakari. Nimeenda mbele yake, nimemwambia kwa nini hili linafanyika, akanijibu vibaya. Bila amenijibu vibaya nikainua mkono mslap. Nikamwambia ni mjinga sana, wewe ni mjinga sana. Wakati nimesema ni mjinga sana, akanirudishia akaniambia hata wewe ujioni vile uko mjinga. Unajua haya mambo yote na yako ndani yako na tafakari. So wakati unatafakari na ndio una hisia zako zinakuwa affected, unawaka hasira tu. Unawaka hasira. Unawaka. So ukishatengeneza picha ya kutosha, kweli tu vile utaenda mbele yako ukimwambia hivyo hivyo tu vile ulikuwa unatafakari, anajibu. Vile tu uliona tu kiinua mkono ukampa slap, tena tu unaona pap. So ni vitu tayari ulikuwa umeshapanga ndio ukakuja kuvifanya. Haleluya. Ndio sababu tafakari neno la Bwana zaidi na utatenda neno la Bwana zaidi. Haleluya. Ndio sababu Yakobo anasema usiwe msikiaji tu, kuwa mtendaji wa neno. Haleluya. Huwezi tenda neno ambalo hujalitafakari, lazima umelitafakari kwa muda. Ukitafakari, tumia muda mwingi kutafakari. Haleluya. Kama naweza nikatafakari. Unajua hata watu kufunja uhusiano lazima imetokana na kutafakari kwake. Unatafakari vile utaona mfano, si kuna viongozi wamesimamia makundi hapa. Huwezi enda kwa hilo kundi ukaanzisha tu kitu. Unakaanga kwanza. Sasa kwa uimbaji nataka tuweze kutengeneza hii, tufanye hii, tuinue hii, participate hii, tufanye hii. Alafu ukishatengeneza nitakuambia utajiona kwenye kutafakari kwako. Unajua wakati unatafakari inabadilika, inakuwa ni wazo, linatengeneza picha. So utajiona wewe mwenyewe, unajiona kwenye kutafakari uko, unajiona umeenda mbele yao, umekaa, umesimama, alafu nawaambia Bwana Yesu asifiwe. Nina jambo nilikuwa nataka tutengeneze. Ukaona wakaitikia, wow, ni vizuri. So wakati utatokea kule ukija kusimama mbele yao, ukianza kutengeneza picha, ulikuwa naye ama ukuwa naye? Ulikuwa na kila kitu. Haleluya. Hujatokea from nowhere. Kuna kwanza ulitafakari. Haleluya. So akili ni matokeo ya kufanya nini? Kumeng'enya shuhuda. Unameng'enya shuhuda. Shuhuda pale ni neno la Mungu. So neno ufahamu au akili ni matokeo ya meditation. Neno ufahamu pale maanake akili ni neno meditation. Ni neno meditation. Yaani ni matokeo. Akili ni matokeo ya kumeditate, kumeng'enya the word of God, kumeng'enya the word of God. So Daudi anasema ana akili kuliko wakufunzi wake. Daudi anasema ana akili kuliko wakufunzi wake wote.
Daudi anasema ana akili kuliko wakufunzi wake wote. Anamaanisha anapomeng'enya neno la Mungu ana ufahamu zaidi ya mashauri mengi. Iko hivi, anamaanisha anapomeng'enya neno la Mungu anakuwa na ufahamu zaidi ya mashauri mengi yaliyo duniani. Yaani anakuwa na, nataka ni state hivi. Daudi anasema anapomeng'enya neno la Mungu, anapolitafakari, anapomeditate, anakuwa nini? Anamaanisha hivi. Anamaanisha hivi. Anapomeng'enya neno la Mungu anakuwa na ufahamu zaidi. Zaidi ya nini? Ya mashauri mengi yaliyojaa duniani. Anakuwa na ufahamu zaidi ya mashauri yaliyojaa duniani. Unajua duniani kumejaa mashauri ama hakuna mashauri? Duniani kumejaa mashauri mengi. Lakini anasema akitafakari neno la Bwana anakuwa na mashauri, anakuwa na ufahamu zaidi ya mashauri mengi yaliyomo duniani. Tusomewe Yeremia 29:11. Yeremia. Nataka tuharakishe kidogo. Jeremiah chapter 29 verse 11.
Nasema,
Nataka hapo uteke sikio. Kuna kitu kizuri jameni leo.
maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Oh. Ona, Mungu ana nini? Mawazo. Mungu ni roho ambaye ina nini? Inayowaza. Anajua mawazo anayowawazia ninyi.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Sasa andika kwamba Mungu ni Mungu anayewasa. Mungu ni Mungu anayewasa. Mungu ni Mungu anayewasa. Aya, amesema neno amani. Ha? Hebu soma pale pa amani. Tunachambua kila neno kwa neno.
Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Aya, Mungu ana mawazo ya nini? Ya amani. Sasa neno amani ni neno mafanikio. Neno amani ni neno mafanikio. Neno ambalo amelitumia kama amani manake mafanikio. Amezungumzia siku za mwisho. Siku za mwisho. Neno siku za mwisho anazungumzia redemption reality. Redemption reality. Redemption reality. Siku za ufufuo wa Kristo na kuketishwa kwake. Haleluya. Siku za ukombozi. Haleluya. Sasa anaposema siku zenu za mwisho, anazungumzia siku za ufufuo wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Siku za ufufuo wa Kristo. So Yeremia alikuwa ni nabii. Tuko pamoja? Yeremia alikuwa ni nani? Prophet. Alishuhudia siku za Kristo. Haleluya. Yeremia alikuwa ni nabii ambaye alishuhudia siku za Kristo. Siku za Kristo maanake ni katika ufufuo wa Kristo. Alishuhudia siku za Kristo. Siku za mwisho ni siku za ufufuo. Andika hivyo, endelea tu kuandika. Narudia nyuma kidogo. Yeremia alikuwa ni nabii, alishuhudia siku za Kristo. So siku za mwisho ni siku za ufufuo. Siku za mwisho ni siku za ufufuo. Siku za ufufuo. So Yeremia alizungumza siku za ufufuo wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Siku za ufufuo. Siku za ufufuo wa Kristo. Ni siku za ufufuo wa Kristo. Siku za ufufuo wa Kristo kuna tash. Nataka kusema siku za ufufuo wa Kristo kuna tash. Siku za ufufuo. Maana anasema mawazo yake ni amani. Maanake mafanikio. Siku gani za ufufuo kutakuwa na mafanikio. Siku za ufufuo wa Kristo Kuna kukaliwa kwa roho. Naweza andika siku za ufufuo wa Kristo kuna kukaliwa kwa roho. Hicho ndio anaita kama amani, anaita kama mafanikio. Siku za ufufuo kuna kukaliwa kwa roho, kuna uzao mpya ndani yako, kuna uzao mpya ndani yako. Yaani ulipokea roho ya uzao mpya. Siku za ufufuo kuna uzao mpya ndani yako. Siku za ufufuo kuna ushuhuda. Nini? Kuna ushuhuda wa ndani ama ushahidi wa ndani. Wow. Ni siku za mwisho. Kuna ushahidi wa ndani. Yaani ni siku za mwisho muamini alijua namna ya kujiongoza, namna ambavyo roho yake inaweza ikamuongoza. Ni siku za mwisho. So siku za mwisho biblically ni siku za ufufuo wa Kristo. Mwingine anakuja tu anachomokea from nowhere, anaanza kusema mimi nimeitwa kwa ajili ya siku za mwisho kuzungumza mambo sijui ya nini na nini. Siku za mwisho unajua zilianza lini? Ni wakati wa ufufuo wa Kristo. Haleluya. Wakati wa ufufuo wa Kristo ni miaka mingapi imepita? Alafu wewe unaanza kutuambia wewe umeitwa kwa ajili ya wahubiri wote tumeitwa kwa ajili ya siku za mwisho. Haleluya. Mhubiri yote ambaye amekuweko baada ya kuwa Yesu amefufuka, yeye yuko kwa ajili ya siku za mwisho. Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu wanakuja, yeye anakuja tu anatokea from nowhere, anaanza kuwa famous. Mimi mwito wangu ni wa siku za mwisho. Kuambia watu kweli. Kweli kwani atasema watu kuacha dhambi. Kila ambacho kimesemwa na wahubiri tu wengi, watu waache. Hakuna mhubiri yote anataka watu waishi kwa dhambi. Haleluya. Kunaye? Kuna. Siku za mwisho zilianza wakati gani watu wa Mungu?
Kuwa Wakristo.
So ukisikia Yesu kabla hajakufa msalabani asikwe afuke, kabla hajaenda msalabani, utasikia siku ya Bwana. Haleluya. Siku ya Bwana. Saa ya Bwana. Alikuwa anazungumzia wakati wa ufufuo wake. Unaitwa siku za mwisho. Haleluya.
Hallelujah.
Nitawafundisha mbeleni tena na waiti. Wanadamu hatutavalishwa miili mpya kwa wakati mmoja kulingana vile Biblia inafundisha. Kitu ambacho tuliambiwa ati rapture itafanyika tu shwa, hakiko kwenye Biblia. Kila mtu anavalishwa mwili kwa wakati wake, mwili mpya. Tayari tunapoongea saa hii kuna watu tayari wameshavalishwa miili mpya. Waliofanya nini? Yesu alipofufuka alifufuka na mwili mpya. So Yesu tayari ana mwili mpya. Ila siku Yesu alifufuka, Biblia inasema makaburi ya watakatifu waliokuwa Yerusalemu yalifunuka, mili nyingi ya watakatifu ikatoka humo ndani, wakaenda Yerusalemu, watu wengi wakawaona. Na Yesu alikaa duniani siku 40 akiwafundisha wanafunzi. Hao jamaa walikuweko humu duniani kule Yerusalemu. Wakati Yesu alitoweka, wakaenda pamoja na Yesu kuishi katika umilele. Haleluya. So ukisoma kisanga cha Lazaro na tajiri, utagundua kwamba kifua cha Ibrahimu kinazungumzia mahali pa mapumziko. Watu waliokuwa wameamini katika hati ya Mungu walienda kukaa kwenye mapumziko. Panaitwa mahali pa mangojeo, yani mahali pa kungojea ufufuo, yani mahali pa kungojea ukombozi, redemption. Wakati Yesu atafufuka, wafufuke pamoja naye. Haleluya. So kifua cha Ibrahimu kinazungumzia mahali pa mangojeo, mahali pa mapumziko, wakingojea ufufuo wa Kristo na kuzimu. So Biblia inasema tajiri alipoinua kichwa aliona maskini pale Lazaro. So haikuwa ni mahali pako mbali, ilikuwa pametenganishwa tu, lakini kila mmoja angemuona mwingine kwenye yuko. Hao walikuwa wanaona hao jamaa. So walio kuzimu wanateseka kule, lakini wale ambao walikuwa kwenye mangojeo walikuwa wamekaa kwenye mapumziko pale, wametulia, wanangojea mpaka ile wakati Yesu atafufuka. So wakati Yesu alienda kuzimu akashinda vita za mauti. Wakati Yesu, maana kama angelikwama kule, hata waliokuwa mangojezi akina Ibrahimu, akina Tauti, akina Seth, hao wote wangekuwa walipotea hivyo. Lakini kwa sababu Yesu alipofufuka, ndio sababu nguvu Nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu zilitingisa ardhi, zilitingisa dunia. Haleluya! Zilipotingisa, watu waliokuwa kwenye mangojeo wakasikia sauti, wakasema tunangoja nini? Wakaamka na wao. Haleluya! Wakatoka usingizini, makaburi ikafunuka, wakatoka makaburini. Haleluya! Walifufuka wakiwa na miili mpya. Haleluya! So kila mtu, Biblia inasema kila mtu anavalishwa mwili wake in order. Ni kitu Bwana ameweka in order. In order. Si kitu kinafanyika kwao. Ati tuko duniani alafu rapture itafanyika tu. Nzi. Tumeenda zetu. Wewe acha mambo yako. Haleluya. Tutafundisha huko mbele. Siku zinakuja. So endelea kufuatilia mifululizo mingine huko mbele, utashangaa sana. Utajifundisha vizuri na utajengwa na utafurahia. Haleluya. So tuseme kwamba tumesema kwamba katika ufufuo wa Kristo kuna uzao mpya ndani yako, kuna ushuhuda ama ushahidi wa ndani ndani yako. So ni siku ya mashauri ya Mungu ndani yako. Siku za ufufuo ni siku ya mashauri ya Mungu ndani yako. Siku ya ufufuo ni siku ya mashauri ya Mungu ndani yako. So ni siku, ulipata lini mashauri ya Mungu? Siku ya ufufuo wa Kristo. Nilipokea mashauri ya Mungu ndani yangu na kadhalika. Ni vitu vingi ambavyo sitavitaja ambavyo tumepokea, hata msamaha wa milele tumepokea katika ufufuo wa Kristo, ukombozi wa milele. So hicho ndiyo Mungu anafikiri anaposema ninajua mawazo ninayofanya nini. So alikuwa anatuwasia nini? Kufanikiwa. Mwanadamu kufanikiwa. Mwanadamu aliyefanikiwa si mwanadamu aliyefanikiwa kwa mambo ya mwilini, ni mwanadamu aliyefanikiwa kwa mambo ya roho. Haleluya. Amekaliwa na roho. Aliye na roho wa Mungu ndani yake ni tajiri. Aliyepokea uzao mpya ndani yake. Haleluya. Mtu aliyehesabiwa haki ni tajiri. Mtu aliyesamehewa milele, mtu aliyekombolewa milele ni tajiri. Haleluya. So anaposema Yeremia anaposema ninajua mawazo ninayowawazia, alikuwa anawaza kwa ajili ya kukaliwa na roho, alikuwa anawaza kuhusu uzao mpya. Haleluya. Mwamini amefanikiwa. Haleluya. Yale mafanikio yaseme, mambo yako yatanyooka. Tuko pamoja? Mambo yako yatanyooka. So tunaona hicho ndiyo Mungu anafikiri. Anafikiri. Mwamini lazima ajifunze namna ya kufikiri. Mwamini lazima ajifunze namna ya kufikiri. Oh, leo utabarikiwa kweli. Leo utabarikiwa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mwamini lazima ajifunze namna ya kufikiri. Na kufikiri kwake kuko katika mipaka ya neno la Mungu. Wengine itawakuza, wengine itawatengeneza, wengine watashangaa kwa nini tena. Na kufikiri kwake kuko katika mipaka ya neno la Mungu. Mwamini lazima ajifunze kufikiri na si tu kufikiri. Kufikiri kwake kuko katika neno la Mungu. Nimekuambia ukifikiri mambo mabaya utayasema, utayatekeleza. Tuko pamoja? So mwamini anafaa ajifunze. Mwamini ni tofauti na mtu ambaye hajaamini. So mwamini anafaa ajifunze kufikiri, na kufikiri kwake kuko katika neno la Mungu. Na kufikiri kwake katika neno la Mungu. Haya, kipaumbele ya mwamini ni kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Kipaumbele, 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 kipaumbele cha mwamini ni kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Anasema ninajua mawazo ninayowazia. Mwamini anafaa jue nini anachowaza. Kufikiri kwake awase kama Mungu, afikiri kama Mungu anavyofikiri. Katika ufufuo wa Mungu umetajirishwa kwa mambo ya roho. Haleluya. Andika kwamba katika ufufuo wa Mungu nimetajirishwa kwa mambo ya roho. Na hicho ndio Paulo anasema tumetajirishwa kwa utajiri, Tumetajirishwa kwa utajiri wote wa mambo ya roho, sio wanafanya nini? Waefeso 1:3.
Nazungumzia kuhusu kwamba tumebarikiwa na baraka zote. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. So mwamini amefanya nini katika ufufuo? Katika ufufuo wa Mungu ametajirishwa kwa mambo yote ya roho. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Mwamini hafai kuishi kiholela holela. Hufai kuishi kama umbwa. Hufai kuishi kama ndege ambaye anatua kila mahali. Umbwa ambaye anatembea hana msaada. Mwamini Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yake. Haleluya. Na huo mpango ameuweka katika neno lake. Andika kwamba na huo mpango ameuweka katika neno lake. Katika ufufuo wa Mungu ametutajirisha kwa mambo yote. Ametutajirisha kwa mambo yote. Ametutajirisha kwa mambo yote. Katika ufufuo wa Yesu Kristo ametutajirisha kwa mambo yote. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako ama maisha yangu. Na huo mpango ameweka katika neno lake. Ameweka katika neno lake. John chapter 1, 1 mpaka 3. John chapter 1, 1 mpaka 3. Nataka uone kitu hapo. Nimesema mpango wa Mungu ameweka katika neno lake. John chapter 1 verse 1 mpaka 3.
Yohana 1:1.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa.
Yes. So anaanza na nini?
Maneno.
Neno. Neno pale tusema ni logos, anazungumzia mpango, kusudi, nini?
Wazo.
Wazo. Ah, very good. So Mungu alikuwa na wazo kutokea wapi? Ah, my God.
Wazo. Ya mwanzo.
So Jeremiah anapokuja, ninajua mawazo nayo wawasia. Ndio alikuwa ameanza mwanzo. So Jeremiah alitoa wapi hilo? Mwanzo. Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuweko na wazo, kulikuweko na kusudi, kulikuweko na ujumbe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kulikuwa kuna mpango.
Kulikuweko na mpango. So ona, Mungu ana mpango mzuri.
Mwema.
Na mpango wake mzuri kwa ajili yetu ameuweka wapi? Katika neno.
Neno lake.
Hapo mwanzo kulikuweko neno.
Neno.
So huo mpango wa Mungu ulikuwa wapi? Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Kulikuwako na mpango, kulikuwako na nataka kuweke wazo. Weka wazo.
Hapo mwanzo kulikuwako wazo,
Yes.
Nalo wazo.
Nalo wazo.
nalo wazo lilikuwako kwa Mungu.
Yes.
Nalo wazo lilikuwa Mungu.
Nalo wazo lilikuwa kwa Mungu.
Yes. Sauti ya Mungu. Haleluya. Nitakufundisha mambo huko mbeleni. Nimeshawahi kwamba sauti ya Mungu ni wazo, ni mawazo. Mungu akija kwetu anakuja kama wazo. Ukiomba mambo tegemea Mungu atatoa majibu, maana ni roho na ni roho inayowasa. Majibu ambayo yatatoka kwa Mungu yatakuja kwako kama wazo. So ukijifunza vyema utaainisha hili ni la langu, hili ni la Mungu, hili ni la shetani. Si tumeshajifunza? Yes. Watu wanaomba alafu wanangojea ati Mungu atamwamsha asubuhi amwambie sasa ni masaa kuamka uende utafute kazi. Wewe acha mambo yako wewe. Ndio sababu niliwaambia mnaweza kuwa watu wanang'ang'ana kufanya kitu akikai sawa. Wewe unaingia tu pale, alafu unasikia tu si tufanye hivi. Kila mtu anakubali anasema kai, na wewe ulikuanga wapi? Na si ungesema hiki kitu. Si ungesema hii. Angalia vile tumesumbukana. Manake Bwana ameachilia wazo. Haleluya. Yaani Mungu ametutengeneza kwa namna kwamba hatufai kukwama. Wakati unakwama, wazo linakuja. Ukiwa sensitive, hutasikia Bwana anasema nami. Kuna wazo linatokea ndani yangu. Kuna wazo linatokea. Ndio sababu si kama umeshawahi fika mahali ulikuwa unataka kufanya kitu unasumbukana, alafu wazo likakuja ukajua cha kufanya, alafu ukaanza kujidharau ukasema ah, yaani kumbe kilikuwa tu kitu rahisi hivi, kumbe tu ilikuwa rahisi, yaani njia ilikuwa tu ni hapa karibu. Waja kusema hivyo, hilo wazo si la kwako, ni Bwana ameona namna ambavyo unahitaji kuongozwa na maongozi yako ndani yako, akakupa wazo. Alafu wazo lenye limekuja unaona kabisa ni kitu rahisi, ni kitu umekuwa ukikiona na macho, lakini we mwenyewe huko umekitambua. Haleluya. Bwana anahitaji kushangiliwa. Haleluya. Oh, huyu Mungu Bwana Yesu. Haleluya. Mpango wa Mungu. So aendelea kusoma dada kwa haraka kidogo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes. Yes. Yeah. Mashauri au mpango wake Mungu Haufanyiki nje ya neno lake. Mashauri au mpango wake Mungu haufanyiki nje ya neno lake. Narudia, mashauri au mpango wake Mungu haufanyiki nje ya neno lake. So unahitaji kulijaza neno la Mungu ndani yako. Mashauri yeyote hayakufanyika pasipo neno lake. Mashauri yeyote hayakufanyika pasipo neno lake. Nataka kuelezea kitu hapo kwa haraka, muda unanikimbisha. Ona, ona, ukishaandika, nataka nifafanue kitu hapo kwa haraka. Nimesema tuko wapi? Mashauri yeyote hayafanyiki pasipo nini? Neno lake. Sasa ona, umeshawahi discover ama umeshawahi jua mambo unayoyawaza ni mambo uliyoyasikia? Ha? Mambo unayoyawaza ni mambo uliyoyaona. Haleluya. So mawazo hayaji hewani, yanatokana kitu umekiona, kitu umekisikia. Ndio unakaa chini unaanza kutafakari. Haleluya. Mawazo ya Mungu hayaji automatically, yanakuja kwa sababu ya neno. Haleluya. Unachokisikia leo, nenda kitafakari, kiseme ulichokisikia. Haleluya. So mashauri yoyote hayafanyi, hayakufanyika pasipo neno. Tunaenenda kwa kulitazama neno la Mungu. Tunaenenda kwa kulitazama neno la Mungu. Tulisema mwamini anahitaji kujua namna ya kuwaza. Ndio huko tunakuja, tunaendelea. Tunahitaji kuishi kwa kulitazama neno lake Bwana, kwa sababu ndani yake kuna mashauri. Tunahitaji kuenenda kwa kulitazama neno la Bwana. Kwa nini? Ndani ya neno la Bwana kuna mashauri. Ukijifunza sana neno la Bwana, utatafakari zaidi neno la Bwana. Nitawafundisha kwenye Biblia inasema Yoshua kwamba hicho kitabu cha Torati kisitoke sijui kinywani mwako sijui nini, tafakari usiku na mchana. Tajifunza siku moja kutafakari, tujifunze kwa kina, utajikuta mambo yako ina flow. So tunaenenda kwa kulitazama neno la Mungu kwa sababu ndani yake kuna mashauri. Ndani yake kuna mashauri. Ni ndani ya Mungu kuna meditation. Hallelujah. Una meditate kwa sababu neno la Bwana umelisikia. Ndio njia ya kuteka mashauri. Hiyo ndio njia ya kuteka mashauri. Ndio njia ya kuteka mashauri. You meditate the word of God. You meditate. You meditate. You meditate. Ndio you meditate. Na ndio njia ya kuteka mashauri ya Mungu. Tunatafakari kile amefanya ndani yetu. Unataka kuteka mashauri, anza kutafakari kile Mungu amefanya ndani yako. Kama unataka kuteka mashauri, tafakari kile Mungu amefanya ndani yako. Utajuaje kile Mungu amefanya ndani yako? Ni lazima umefundishwa. Haleluya. Lazima umefundishwa. Ndio sababu mwamini hafai kukosa ibada yeyote ambayo inafanyika kwenye kanisa la mahali, ili apate elimu ya kutosha. Huwezi tafakari kile ambacho ukijui. Unatafakari kwa sababu kuna kitu umekisikia, unataka kuona zaidi ya hicho kitu. Namna gani Mungu amefanya mashauri? Namna gani Mungu amefanya mashauri? Ni katika neno lake. Namna gani Mungu amefanya mashauri? Ni katika neno lake. Akaweka kwenye roho yako. Andika kwamba namna gani Mungu amefanya mashauri ni katika neno lake. Namna gani Mungu amefanya mashauri ni katika neno lake, akaweka kwenye roho yako. So mashauri yako ama yapo ndani ya roho yako. Neno la Mungu linakaa kwenye roho yako. Namna gani Mungu amefanya mashauri ni katika neno lake, akaweka kwenye roho yako. Neno la Mungu ni mbegu inayozaa hekima. Neno la Mungu ni mbegu inayozaa hekima.
Andika kwa haraka, muda wetu haututoshi. Neno la Mungu ni mbegu inayozaa hekima. Neno la Mungu limepandwa ndani yako katika wokovu. Neno la Mungu limepandwa ndani yako katika wokovu. Ni siku gani neno la Mungu lilipandwa ndani yako? Siku ulipohubiriwa kwa habari za wokovu, ukaamini, ukazaliwa mara ya pili. So hiyo ndio siku neno la Bwana lilipandwa ndani yako. Haleluya. So neno la Bwana linapandwa wakati wa wokovu. Neno la Mungu limepandwa ndani yako katika wokovu. Unapotafakari neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, unaendeleza matokeo ya ukuaji wa neno la Mungu lililopandwa ndani yako. Refu. Unapotafakari neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, unaendeleza matokeo ya ukuaji wa neno la Mungu lililopandwa ndani yako. Unapotafakari neno la Mungu, unaendeleza matokeo ya ukuaji wa neno la Mungu lililopandwa ndani yako. Si kama umemaliza. Ukuaji wa neno la Mungu lililopandwa ndani yako. Hekima ni matokeo ya neno la Mungu. Hekima ni matokeo ya neno la Mungu. Nasikia nina neno la hekima hapa kwa sababu umejifunza vizuri. Hekima ni matokeo ya neno la Mungu. Unavyoukulia neno la Mungu ndio unavyokutana na majibu yako. Unavyo ukulia.
Unavyokulia,
Hebu rudia kwa sauti.
unavyokulia neno la Mungu.
Ya. Yaani sijui nitaifafanuaje.
Kukua, yani ya kugrow.
Hebu rudia.
Unavyokulia,
Neno la Mungu ndio unavyokutana majibu. Yaani majibu yako. Yaani kuna neno hapo ni vile alinikuji vizuri. Unavyo
unavyokomaa katika neno la Mungu.
hilo. Yaani kama hivyo.
Ile kukua ya kugrow,
Ukulia, ni kama kukulia.
ile ya kugrow, ile ya kugrow.
Linaambatana mambo ya kugrow, wewe uko sawa kabisa, hicho hicho. Unavyokulia neno la Mungu ndio unavyokutana na majibu yako. Jawabu la maisha yako haliko kwa mtu fulani. Jawabu la maisha yako haliko kwa mtu fulani. Je, watu wanafikiria jawabu la maisha yao liko kwa mtu? Jawabu ya maisha yako haiko kwa mtu fulani, bali ndani yako. Bali ndani yako. Bali ndani yako. So kama utalitafakari neno la Mungu, mashauri ya moyoni yatapata umbo. Andika hilo. Hiyo ni note nzuri hiyo. Andika kwamba kama utalitafakari neno la Mungu, kama utalitafakari neno la Mungu, mashauri ya moyoni yatapata umbo na kuumbika ndani yako ya jambo unalolihitaji. Sikia, kama unalitafakari neno la Mungu, mashauri ya moyoni yatapata umbo na kuumbika ndani yako ya jambo unalolihitaji. So ona, umekwama. Kuna mambo kuna kitu unataka kufanya, huna cha kufanya. Anza kufanya nini? Anza kutafakari neno la Mungu, alafu mashauri kwa sababu yako kwenye moyo wako Haya mashauri, ona, mnajua kila kitu kinachotokea kwa maisha yetu, shauri ni moja. Shauri ni moja. Vile ambavyo utashauri mtu wa ndoa, mashauri ya mtu wa ndoa ndio mashauri ya mtu kwenda kupata kazi.
Hapana.
Yeah. So ona, unahitaji ushauri kwa ndoa. Sijui nini cha kufanya, nimekwama. Narudi kutafakari neno la Bwana kuhusu ndoa.
Kuhusu
Haleluya. Ni nini Kristo amezungumza kuhusu ndoa? Naanza kutafakari kati ya ndoa ya Mungu na kanisa. Naanza kumeditate kile vile Mungu alivyolipenda kanisa. Ona, nimeshindwa kupenda mke wangu, narudi wapi?
maneno
Tafakari neno. Yesu alipendaje kanisa? Alijitoaje kwa ajili ya kanisa lake? Naanza kutafakari. Wakati natafakari, mashauri si yako ndani yangu. Nilishindwa namna ya kuyachota niyatumie. So nikitafakari, mashauri yaliyo kwenye moyo yatapata umbo. Yakishapata umbo na litaumbika, lile umbo litaumbika ndani yako ya jambo ulilokuwa unalihitaji.
yangu
Alafu utajua nini cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Yaani sasa unaona hii si kitu ya kwanza kukimbilia misaada kwa watu. Pastor, nifanyeje? Pastor, hapa tumekuomba. Jana nilipigwa kofi. Jana mume wangu amekuja amechelewa kwa nyumba. Yaani mpaka mume amekuja amechelewa kwa nyumba, pastor afanye nini? Wewe hujui kutuni mke mume wako arudi mapema kwa nyumba? Kaa chini tafakari. Ni nini ambacho anaweza ni unajua kuna waume wengine wanachelewa kuja kwa nyumba si tu ni kwa sababu tu mama amekuwa kikwazo kwa hiyo nyumba. Ama mjui? Kuna mume anakaa tu nje. Ana time tu mali anajua watoto wamelala, hata wewe mwenyewe uko kitandani. So wakati anakuja, ya kuja kule chenye atakula hapo mwenyewe, akishakula aenda alale. Kesho mapema ameondoka. Sasa baada ya kulalamika, mume wangu kuna shida iko wapi? Shida iko wapi? Tafakari neno la Bwana. Utasikia mashauri ya aidha itatokea kwamba mpende mume wako. Nyenyekea kwa mume wako. Kuna kitu ufanyi ambacho kinamsababisha kuja hii masaa. So naanza kutafakari, hey, okay. Wakati anakuja, anaingia unamkumbatia. Unaanza kumdhihirisha upendo. Msaa sasa nje anakimbishana tu na kasi mapema aende kwa nyumba. Kwani hapo ni nani mwingine amekushauri? Si ni mambo umeyatoa ndani yako mwenyewe. Haleluya. Mfano mama apewi pesa na mzee. Mama analalamika, mama, baba ampei pesa. Kumbe shida inasababisha tu, yani shida tu ni kitu kidogo. Mama analalamika kwa watu wamshauri namna ya kufanya. Unaelewa mashauri yenye yamejaa duniani vile itakuja. Sio kwa sababu tu pewi pesa. Kumbe wakati unatafakari neno la Bwana. Yesu alitufundisha nini? Yesu alitufundisha shukrani. Mshukuru Baba. So inamaanisha wakati raundi hata kama atanipa 50 bob nitashukuru. Kumbe tu jawabu lako lilikuwa ni kwa kufanya nini? Kushukuru. Mume wako atakupea pesa, wewe unaochukulia kama ni za kwako, ni kama ni lazima, wewe umeweka mfukoni, umeenda kufanya. So hauna moyo wa shukurani. Inamsababisha yeye kuwa hawezi toa kwa sababu anaona mtu anayempatia hana shukurani. Wewe umeshawahi pea mtu kitu akakosa kushukuru, akija kesho utampatia. Wachana na mke, wachana wa nyumbani, mtu tu yeyote umempatia hana shukurani, alafu kesho tena ndio huyo. Nilikuwa naomba tena kwenda huko hata huna shukurani wewe. Sasa hiyo utamwambia huna, lakini kweli huna.
unayo.
Unayo. Jibu lilikuwa tu shukurani, kuwa na moyo wa shukurani. Haleluya. Kwani wale wakoma 10, mmoja alirudi kufanya nini?
Shukuru.
Kushukuru. Na kwa sababu ya kushukuru nilikwambia kama wote walikuwa wamepungukiwa ukoma umekula vitone vitatu vitatu, yeye aliporudi akashukuru. Kuna muujiza katika kushukuru. Kuna muujiza unaumba vitu. Aliposhukuru yeye vitole zake zikarudi. Upungufu wa maisha yako mambo yakakaa sawa. Hao wengine walitakasika, ndio ukoma ulikoma, lakini kama walikuwa wameliwa vitole, wameliwa mwili, walipaki na vitonda vyao kama vile walikuwa. Zile alama zilipaki pale. Haleluya. Kwa mtu wa shukurani. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Ndio sawa nashukuru Sister Judy ametufundisha vizuri. Nashukuru kwa ajili ya huyu dada. Haleluya. Lakini amefundisha, ametuongoza. Nyinyi ni watu wangumu kama kufuli kwa mlango. Unaangalia tu. Mtu anashindwa sasa, hata mtoto mdogo anahitaji appreciation ili modify. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu wa moyo,
Wa shukurani.
kuna watu wengine kushukuru hata huko nyumbani walikuweko, hata umpe kitu. Bora umempatia ni kama ilikuwa lazima.
Ya.
Ati ni haki yake. Ona. Ona. Kila kitu kwa maisha yako inahitaji kushukuru. Unajua, natasema kwa fumbo kidogo, sitasema clear. Hata wanandoa wanahitaji baada ya shughuli hizo kukuwe na nini? Mama ni asante. Mama ni asante. Mama anasikiaje? Vizuri.
Anasikia vizuri.
Mama naye anamwambia mzee, wow, good, kazi mzuri. Kesho sitaweka bidii. Eh? Wewe kufahamu nafaa? Ai, sasa siku hizi shukrani iko wapi?
Hakuna bana, hakuna maneno.
Wewe unaona ilikuwa ni lazima, ni cha kwako
Na ni kawaida. Na ni kawaida bana.
na ni kawaida. Sasa ndio unaona hiyo kitu haina hiyo hicho chakula hakina taste, hakina ladha. Kwa sababu ni hivyo tu yani. Tukule twende tu tutembee. Wenye kufahamu afahamu jenye nimesema. Haleluya.
Amen.
So kila kitu shukuru Bwana. Haleluya.
Amen.
Wanandoa hawana shukurani by siku hizi iko. Wewe wanandoa tuko hapa sio.
Hakunanga cha shukurani bwana.
Wako kuna wanandoa kadhaa hapa wako. Mnashukurungu.
Ah.
Miss Morgan. Uje by the way, kuna vitu zingine usiposhukuru mtu hawezi jua kama alifanya kazi nzuri. Uje hata basi nimekusaidia, nimekupa kitu, umenyamaza. Alafu naona ni kama sijakusaidia, ni kama sikufanya kitu kizuri kwako. Sasa ujue next time hata siwezi, sina bidii, sitajitoa. So bidii na shukrani ifanye nini? Ikue. Unapohitaji maongozi ya Mungu katika jambo fulani, sio kwamba ndio sasa Mungu anahitaji akupe maongozi. Andika hilo kwa haraka. Andika hilo kwa haraka. Unapohitaji maongozi ya Mungu katika jambo fulani, unapohitaji maongozi ya Mungu katika jambo fulani, sio kwamba ndio sasa Mungu anahitaji akupe maongozi. Wakati unahitaji maongozi ya Mungu katika jambo fulani, sio kwamba ndio, yani sio kwamba ndio sasa Mungu anahitaji ndio akupe yale maongozi. Ati wakati unahitaji maongozi kwenye jambo fulani ndio Mungu atoe. Hiyo si biblically, si katika Biblia. Unapohitaji maongozi ya Mungu katika maisha, katika jambo fulani, sio kwamba ndio sasa Mungu anahitaji akupe maongozi. No. Wewe unahitaji kukua, wewe unahitaji kukua, unahitaji kukua aware. Yaani unahitaji kukua aware katika maongozi ya Mungu. Wewe ndio unahitaji kujua, be aware, be aware kwa kila ambacho tayari kiko ndani yako. Unahitaji kuwa aware katika maongozi ya Mungu. Mungu hakupi maongozi unapohitaji tu, bali hata wakati hauhitaji. Mungu hakupi maongozi unapohitaji tu, bali hata wakati hauhitaji. Mungu hakupi maongozi kwa wakati tu unahitaji, no. Hata wakati ambapo hauhitaji, manake tayari maongozi ya Mungu yako ndani yako. Maongozi ya Mungu yako active. Yako active. Yaani yanataka tu uchote, ufanyie kazi. Kazi ya mtu ni kuyateka, sio kuomba.
Ya mtu ni kuyateka. Yaani si kuomba Mungu anikupe, namaanisha hivyo. Si kuanza kusema Baba ninaomba uniongoze kwa ajili ya hili jambo. Ni wewe uteke, uyateke yale maongozi, sio kuyaomba yale maongozi. So hekima ni kujua kile Mungu amefanya. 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 Anakupa mashauri kwa sababu ni mtoaji. Mungu anakupa mashauri kwa sababu ni mtoaji. Anakupa mashauri kwa sababu ni mtoaji. So siku zote Mungu ni mtoaji. Baba ana wajibu wa kutoa bila kuangalia sababu. Baba ana wajibu wa kutoa bila kuangalia sababu. Baba ana wajibu wa kutoa bila kutoa sababu, bila kuangalia sababu. Kaini alipoua ndugu yake, bado Mungu aliongea naye. Haleluya. Yaani licha kuwa Kaini alimuua ndugu yake, bado Mungu alifanya nini? Aliongea na yeye. So hata Adamu, Mungu hajawahi patilika. Maana hata wakati wa Adamu, baada ya anguko la Adamu, bado Mungu alisema na yeye. So Mungu hajawahi badilika kutokea mwanzo. Licha kuwa umefanya mambo yasiyompendeza, yani mambo yasiyopendeza mbele zake, bado atasema na wewe. Haleluya. Hajawahi nyamaza. Dhambi sio kizuizi cha Mungu kusema na wewe. Dhambi sio kizuizi cha Mungu kusema na wewe. Unajua ukitenda dhambi alafu useme Mungu hawezi kusikia, so swali langu linabaki, wewe utasaidikaje? Maana anahitaji wewe ndio unahitaji msaada wa Mungu, na mwenyewe unasema Mungu hawezi kusikia kwa sababu ya dhambi zako. So inamaanisha utaishia hivyo pasipo msaada. Haleluya. Dhambi hazizuii Mungu kusema, maana wewe ulikuwa mwenye dhambi, leo umeokoka. Mungu alisema na wewe ndio ukaamini Injili. Haleluya. So dhambi sio kizuizi cha Mungu kufanya nini? Kusema na wewe. Mungu hutoa mashauri. Mungu hutoa mashauri hata ya sisi kutojua ametoa. Mungu hutoa mashauri hata ya sisi kutojua ametoa. Yaani Mungu anatoa mashauri lakini unaweza kuwa hata hujui kama ametoa. Lakini Mungu hutoa mashauri. Mungu hutoa mashauri hata ya sisi kutojua ametoa. Lakini kutoamini ndani yetu ndiyo upinzani ya yale mashauri. Narudia, Mungu hutoa mashauri hata ya sisi kutojua ametoa, lakini kutoamini ndani yetu ndiyo upinzani wa yale mashauri. Kutoamini ndani yetu ndio upinzani wa yale mashauri. Mashauri ya Mungu yanakuja alafu naanza kuquestion, ni Mungu? Huyu ni Mungu kweli? Unapotafakari neno la Mungu ndipo unapata akili. Unapotafakari neno la Mungu ndipo unapata akili. Hivyo ndio mwandishi anatuambia. Anatuambia kwamba alituambia kwenye kitabu cha Psalms. Unapotafakari neno la Mungu ndipo unapata akili. Akili yako inaweza kwama, lakini jua una akili ya kiungu. Unajua akili siko mara mbili. Kuna akili ya kawaida na kuna akili ya kiungu. So akili ya kawaida inaweza kwama, lakini kumbuka kwamba nina akili nyingine ya kiungu ndani yangu. Haleluya. Ya kawaida ikikwama, ya kiungu iwezi ikakwama. Haleluya. So akili inaweza ikakwama, lakini jua una akili ya nini? Ya kiungu. Hizo akili unasituma kufanya nini? Hizo akili unasituma kufanya Nini? Turudi kwenye Proverbs chapter 20 verse 5. Nataka uone kitu hapa. Hizo akili unasituma kufanya nini? Hizo akili unasituma kufanya nini? Proverbs 25.
Inasema mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka.
Kila unapohitaji mashauri lazima uelekeze akili zako. Kila unapohitaji mashauri lazima uelekeze akili zako. Wakati wote unapohitaji mashauri lazima uelekeze akili zako. Lazima uelekeze akili zako. Mashauri unayaelekeza katika akili kwa kutafakari neno la Mungu. Mashauri unayaelekeza katika akili kwa kutafakari neno la Mungu. So kama nahitaji mashauri ya Mungu ndani yangu, lazima nifanye nini? Mashauri yale nitayaelekeza katika akili zangu kwa kutafakari neno la Mungu. Daudi hakusema ana akili kuliko Daudi hakusema ana akili kuliko wakufunzi wake kwa kusoma neno. Narudia. Daudi hakusema ana akili nyingi kuliko wakufunzi wake kwa kusoma neno. Unajua wewe unaweza kuwa umesoma Biblia umejaa vifungu vingi ndani yako vingi, lakini Daudi hakumaanisha hicho. Ndiyo, ni jambo la baraka kusoma neno na ni jambo la baraka zaidi kutafakari neno. Ndiyo, ni jambo la baraka kusoma neno na ni jambo la baraka zaidi ukilitafakari neno ulilolisoma. Haleluya. Haleluya. Ona, kama unaweza tafakari mambo mabaya yakatendeka, kwa nini usitafakari neno la Mungu ambalo ni nzuri ili mambo mazuri yatendeke? Tuko pamoja? So ni jambo la baraka zaidi kutafakari neno. Unapotafakari neno la Mungu linachochea ndani mashauri ya Mungu. Unapotafakari, tunamaliza. Unapotafakari neno la Mungu linachochea ndani mashauri ya Mungu. So wakati una meditate neno la Mungu linaanza kuchochea mashauri ya Mungu yaliyo ndani yako. Neno la Mungu ni mashauri. Unapohitaji mashauri, unahitaji kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni mashauri. Unapohitaji mashauri, unahitaji kulitafakari neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni mashauri. Unapotafakari neno la Mungu, unapata cha kufanya. Kwani ushauri unakuanga aje? Wakati umekwama mahali, unaenda ushauri au mtu anakuambia, si mtu anakuambia cha kufanya. Yes, anakushauri usichukue hii hatua, usifanye hivi, hii ndio nzuri, wachana na hii, hii ndio iko sawa. Ni hivyo ndio wakati unatafakari neno la Bwana ulilojifunza, unapokea nini cha kufanya na nini usifanye. Haleluya. Haya, tusomee Psalms 119 verse 24. 119 24 verse 24.
Verse 24 inasema shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu.
Rudia tena.
Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu.
Tulisema shuhuda ni nini? Tulisema ushuhuda ni nini? So anasema, hebu rudia kusoma.
Shuhuda zako nazo
Nazo neno lako ndio
furaha yangu,
neno la Mungu ndio furaha yangu, na tena ndio
washauri wangu.
hajasema mshauri, washauri wangu. So neno la Mungu ni mashauri, washauri wangu. Haleluya. Hebu rudia kusoma tena. Ushuhuda hapa ni neno la Mungu.
Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu.
So ona neno, so furaha yako inafaa itokee wapi watu wa Mungu? Kwa mambo unayoyaona. Furaha yako Inatokana na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Alafu anasemaje?
Na washauri wangu.
So wewe una washauri ama huna?
Ninao.
Zaidi ya yule mmoja ambao umemtegemea siku zote. Leo umegundua kwamba una washauri wengi. Ni nini? Neno la Bwana. Anatumia washauri wengi kwa sababu neno la Bwana manake liko any situation unayopitia, neno la Bwana lina shauri, lina suluhisho. Haleluya. So tunaona hapa neno la Mungu ni mtu. Hapa tunaona neno la Mungu ni mtu. Maana anasema, hebu ama nifungue, hebu nisomee tena.
Shuhuda zako nazo
Oh, shuhuda zako, neno lako, ehe.
ndizo furaha yangu na washauri wangu.
Alafu anasihitaji zile shuhuda. Washauri si watu. Watu. Haleluya. Watu. Shuhuda hapa ni neno la Mungu, na tunaona hapa neno la Mungu ni mtu. So tuna washauri ndani yetu. Andika kwamba nina washauri ndani yangu. Oh my God. Sasa wacha nikulete vizuri. Roho wa Mungu ni counselor. Ni counselor. Ni counselor ndani ya maisha yako. Ni counselor. Kazi ya counselor anakushauri. Counseling. Hallelujah. Unahitaji counseling. Una Roho Mtakatifu ndani. Ndio nakwambia watu wanaenda counseling and guiding some pastors, alafu mambo ambayo wameambia mapastors wanakuja kuyasema pia kanisani. Unasikia Bitina, pastor ametajia yako huyu, unajua nani hata alikuwa hapa akasema hivi. Unakuta vita kanisani. Lakini kumbuka leo wewe una counselor. Kazi ya counselor ni kufanya nini?
Kushauri.
Kukushauri. Hallelujah.
Counsel.
Anakucancel. Oh my God. Wewe unakwama ndio. Unatafuta msaada kwa mtu ndio. Na leo je, kumbe nina msaada mkubwa ndani yangu. I have a counselor. Hallelujah. Unajua hata rais anayo.
Hallelujah.
Yes. So muamini hajaumbwa kutegemea watu. Muamini ameumbwa na msaada ndani yake. Hallelujah.
Hallelujah.
So kazi ya counselor ni kufanya nini?
Ni kushauri.
Kushauri, kukuonyesha njia. Na neno la Mungu ndani yako linakuonyesha nini cha kufanya. Kazi ya counselor ni kukushauri, kukuonyesha njia na kukupa machaguzi sahihi. Na kukupa machaguzi sahihi. Hata unapoenda kwa mtu unamwambia kucancel, halafu anakuambia hiki ndio cha kufanya. Haleluya. Tuko pamoja? Hapa ndio haki nataka hapo weke usikivu mkubwa sana. Shuhuda hapa ni neno la Mungu, na tunaona hapa neno la Mungu ni nini? Ni mtu. So tuna mashauri ndani yetu. Roho wa Mungu ni counselor, na kazi ya counselor ni kukushauri, kukuonyesha njia na kukupa machaguzi sahihi. Anakupa machaguzi sahihi ya kufanya. Umekwama, oh, una cha kufanya, unajua kwa sababu una counselor ndani yako. Unapoishwa kufanya jambo fulani, jua ndio counselor, ndio counsel ya Mungu. Wakati unauishwa ndani yako kufanya jambo fulani, ndio Mungu anakupa counseling, ndio Mungu anakupa cha kufanya, anakupa cha kuchagua katika usahihi. Haleluya. Si umeshawahi uishwa cha kufanya kitu, unauishwa ndani yako, fanya hivi, fanya hivi, ni Mungu anakupa counseling. Haleluya. Haleluya. Unapouishwa kufanya jambo fulani, ndio counseling ya Mungu ama counselor ya Mungu. So tunatumia neno kushinda. Tunatumia neno kushinda. Tunatumia neno kushinda. Kuna mambo yamekulemea, tumia neno la Mungu kuyashinda. Haleluya. Proverbs chapter 11 verse 14. Proverbs chapter 11 verse 14 inasemaje? Proverbs chapter 11 verse 14.
Mithali 11:14. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Pasipo nini?
Mashauri huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Taifa? So neno la Mungu linaitwa kwa Kisungu inasemaje? Wale mmefungua ya Kisungu.
Anasema, where no counsel is the people fall, but in the multitude of counselors there is safety.
Yes. So neno la Mungu tulisema linaitwa testimony. Hallelujah.
Hallelujah.
Neno la Mungu linaitwa testimony.
Au mashauri. Alafu wokovu. Alafu wokovu unatokea. Haleluya. Proverbs chapter 24 verse 6. Mithali 24:6. So kwenye umesoma hapo, watu walikuwa wanafikia palipo kama kwenye hakuna mashauri sijui nini inapomoka, unasikia mtu anakuambia unahitaji kushauriwa, unahitaji mashauri. Kama huna mashauri huwezi simama. Hapa hakuwa anazungumzia mashauri ambayo yanatoka duniani, mashauri ambayo Bwana ameweka ndani yako. Usipo meditate kwa neno la Bwana, hata hiyo kazi ya Mungu unayoifanya utaanguka kwa mwenendo. Haleluya.
Amen.
Utaacha kufanya kazi ya Mungu, hautasimama. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Yes. Sinakaa kilia kwa wingi wa ucha nini?
Washauri. Wokovu.
Proverbs chapter 15:22. 15:22. Sasa umeona mashauri hapa, azungumzii ushauri wa duniani, ni neno la Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu kansula wetu.
15:22 inasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika.
Kusudi la Mungu linathibitika kwa wingi wa mashauri. Andika kwamba kusudi la Mungu linathibitika kwa wingi wa mashauri. Kwa wingi wa not wa mashauri, kwa wingi wa washauri. Sorry. Kusudi la Mungu linathibitika kwa wingi wa washauri, wa washauri, wa washauri. Hapa tumeona azungumzii watu, neno la Mungu ndani yetu. Hajasema mshauri, amesema washauri, sio mshauri, washauri. So tunaposema una kusudi la Mungu ndani yako na ukose kuenenda katika wingi wa washauri. Narudia, andika kwa taratibu, maana ndio tunamalizia hii topic, inaisha leo hapa kwenye tunamalizia. Nasema tunaposema una kusudi la Mungu, tunaposema una kusudi la Mungu ndani yako, si watu wengi wameshaiambiwa hivyo, una kusudi la Mungu ndani yako, na ukose kuenenda katika wingi wa washauri, na ukose kuenenda katika wingi wa washauri, lile kusudi ubatilika. Na ukose kuenenda katika wingi wa washauri, lile kusudi ubatilika. Kunaonekana kama hauna kusudi kwenye maisha yako. Yaani utakaa tu kama mtu ambaye hauna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hata watu wakikuona wanakuona mtu wa kawaida tu. Na imagine una kusudi la Mungu. Umeshawahi ambiwa kwamba una kusudi la Mungu ndani yako. Una kusudi la kuhubiri Injili. Una kusudi la kuwafanya watu wapate kuamini Injili. Tunaposema una kusudi la Mungu ndani yako na ukose kuenenda katika wingi wa washauri, lile kusudi hubatilika. Unaonekana kama hauna kusudi kwenye maisha yako. Yaani unakaa huko tu. Mtu akikuangalia yani anakuona tu wewe ni kawaida, mtu tu wa kawaida. Unajua hata mimi sasa nikiacha habari mambo ya Mungu nitakuwa tu mtu wa kawaida, si ni kweli? Na ni kusudi la Mungu liko ndani yangu ndio. So kama sitafanya nini?
Amen.
Kama sitaenenda kwa wingi wa washauri nitafanyaje?
Kwa mtu wako.
Nitakuwa tu mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Kusudi linasimama unapokuwa na washauri kwa wingi. Kusudi linasimama unapokuwa na washauri kwa wingi. Naelewa washauri hapa anazungumzia neno la Mungu wakati ambapo you meditate. Unapo meditate kwa wingi neno la Mungu, hivyo ndivyo kusudi la Bwana linasimama. Unajua cha kufanya. Unajua cha kufanya. Washauri hapa ni neno la Mungu. Ngoja kwanza. Unajua nimesema mashauri, ona sorry.
Kusudi linasimama.
Na kusudi nimesema
Kusudi linasimama.
kusudi lako linasimama unapokuwa na nini? Mashauri kwa wingi. Mashauri ya kutafakari neno la Mungu. Washauri ya kutafakari ni not mshauri, washauri ya kutafakari neno la Mungu. Washauri, yani kutafakari kwa wingi neno la Mungu.
Namaliza. Hivyo washauri hapa sio watu. Hivyo washauri hapa sio watu. Kwenye tulisomewa kwenye Psalms, akizungumzia washauri si watu. Washauri hapa si watu. Washauri hapa ni neno la Mungu. Hivyo washauri hapa sio watu, washauri hapa ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaitwa washauri. Haleluya. So una washauri wengi zaidi kuliko yule ambaye ametegemea mtu mmoja. Wewe una washauri wengi. Haleluya. So ni neno la Mungu ambalo limepewa personality. Narudia. Washauri hapa ni neno, yani hivyo washauri hapa sio watu. Washauri hapa ni neno la Mungu ambalo limepewa personality. Personality, limepewa personality. Neno la Mungu ni habari njema ya kile Mungu amefanya nini? Narudia, neno la Mungu ni habari njema ya kile Mungu amekuambia katika nyaraka zote. Neno la Mungu ni habari njema ya kile Mungu amekuambia katika nyaraka zote. Ukisoma nyaraka utaona zinazungumzia kuhusu waamini. Nyinyi ni watakatifu, mmehesabiwa haki, hekalu la Mungu. Mambo mengi yamezungumza, mmetakaswa. Wow, na maongozi ndani yake. So neno la Mungu ni habari njema ya kile Mungu amekuambia katika nyaraka zote. Ndio sababu linaitwa washauri. Ndio sababu linaitwa washauri. Nipe dakika 2 3. Haya. Sasa sikia. Kuwa na watu 10 waliokuzunguka na wanakupa mashauri ambayo sio neno la Mungu, hayo sio mashauri. Narudia. Wewe kuwa na watu 10 waliokuzunguka na wanakupa mashauri ambayo sio neno la Mungu, hayo sio mashauri ya neno la Mungu au mashauri ya Biblia. Narudia ya mwisho. Kukuwa na watu 10 waliokuzunguka na wanakupa mashauri ambayo sio neno la Mungu, tunasema nini? Hayo sio mashauri ya neno la Mungu au mashauri ya Biblia. So wewe mwenyewe utajiainisha. Watu ambao unatembea na wao wanakushauri nini? Haleluya. Wanakushauri nini? So hata uwe na watu 10, watu 20, lakini mambo wanayokushauri si neno la Mungu. Hayo si mashauri na si mashauri ya Biblia. Haleluya. Acha kwanza neno la Mungu liwe mashauri nini? Washauri wako kabla ya watu wengine. Narudia. Acha kwanza neno la Mungu liwe washauri wako kabla ya watu wengine. Wacha kukimbilia kwa mtu. Kitu imetokea fulani, simu ndio hiyo hapa, nifanyeje? Wacha neno la Mungu kwanza liwe washauri wako kabla ya watu wengine. Yaani before mtu mwingine, neno la Bwana linasema nini? Haleluya. Na unaona Matthew itakusaidia. Kabla ya mtu mwingine, neno la Mungu kwanza linasemaje? Mtu mwingine akija niona ananishauri nje ya neno la Bwana, hiyo naweka kando kwa sababu si shauri la Bwana. Haleluya. Lakini sasa wewe unatangulia watu. Watu wenyewe hawakupeleki kwa neno la Mungu. Alafu unapaki umekwama. Mashauri ambayo sio neno la Mungu hayawezi yakatumu. Ni kitu cha leo, kesho kitaharibika, utahitaji msaada tena. Ndio sababu wanakushauri leo, tena kesho unarudi, yani unakuwa ni routine. Wanakushauri unarudi, maana wanakushauri si neno la Mungu. Lakini wacha neno la Mungu liwe washauri wako kwanza. Biblia inasema neno la Bwana linadumu hata milele. Vitu zote vyote vitapita, lakini neno linabaki. Haleluya. Neno la Bwana ndio nguzo. So neno la Mungu likae kwa wingi. Andika, ndio maana tunamalizia hapo. Andika kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako ama ndani yangu. Neno la Mungu likakae kwa wingi ndani yako. Na pia Paul amezungumza mambo yale. Neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani ni matokeo ya kutafakari. Narudia. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yangu ama ndani yako Neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani yangu ni matokeo ya kutafakari, ya kutafakari. Kila unachokitafakari utakisema kwa kinywa chako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ona shida, wewe unatafakari mambo mabaya, unakunjamana, hasira inakupamba, hisia zako zinaumia, alafu unaenda unaambia mtu mwingine kuhusu mtu mwingine. Unajua nini? Unajua fulani, nimefikiria, nimewaza sana, najua cha kusema, tamfanyia hivi. Wacha hii mambo yako. Nasema wacha hii mambo yote inakusumbua. Jitiisha katika neno la nani? La Bwana. Liwe ndio kipaumbele. Neno la Bwana liko hivi. Hata kama ulikuwa unataka kufanya uamuzi mbaya, neno la Bwana linakuguide. Neno la Bwana linakupa mwongozo. Linakuambia hapa no, hiki ndio kilicho sahihi. Haleluya. Tuko pamoja. Umeshawahi kimbilia kwa mtu ushauri, ukafikiria atakushauri vizuri, akakushauri tofauti. Unajua nikija kwako nishauri, ukanishauri nje ya neno la Bwana, sitafuata ushauri wako, narudi kwenye neno. Wacha nikwambie ukweli, mashauri mengi umeshawahi pata duniani. Anza kufikiria leo kutokana na neno la Bwana. Utaanza kufanya kichwa hivi. Kumbe nilikuwa nashauriwa vibaya sana. Mimi nilifikiria ndio nasaidiwa, kumbe hapana. Neno la Bwana ndio kipaumbele. Haleluya. Kile neno la Bwana limesema ndio kiko sahihi. Wewe ukija na cha kwako naweka X. Haleluya. Ruhusu neno la Bwana likakuongoze. Neno la Bwana linakaaje kwa wingi ndani yako? Kwa kutafakari.
Kutafakari.
Ndani kwa kutafakari. Haleluya.
Haleluya.
So neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, linakaa kwa wingi ndani yetu kwa kutafakari. Kwa kutafakari. Kwa kutafakari. So andika kwamba mashauri yanaleta tabasamu. Mashauri yanaleta tabasamu. Yaani ulikuwa na huzuni ukatafakari neno la Bwana, utaona unatabasamu. Mashauri yanaleta tabasamu. So andika kwamba mashauri ambayo naweza kukupa ni neno la Mungu. Mashauri ambayo ninaweza, mtu amekwama kwa ndoa, mtu amekwama kwa mambo fulani, ushauri nitakayomtolea ni neno la Bwana. Haleluya. Hicho ndio kilifanyika kwa wakati wa Ayubu. Wale washauri walikuweko, wale wasena, kukawa na kijana mwingine akakuja na neno la Bwana. So neno tumemaliza na kusema nini hapa? Tumesema mashauri ambayo naweza nikakupa ni neno la Mungu. Unapokuwa na wingi wa neno la Mungu, unakuwa na cha kusema. Unapokuwa na wingi wa neno la Mungu, unakuwa na cha kusema. Yaani at least unakuwa na cha kusema kwa sababu neno la Bwana linakuwa kwa wingi ndani yako. Umetafakari sana neno la Bwana. Ukitafakari zaidi, unakuwa na cha kusema zaidi. Hata ona ukija hapo utufundishe dakika 5, ni kwa sababu ulitafakari kidogo. Narudia chameni. Unataka kusema neno la Mungu kwa wingi, tafakari kwa wingi.
Kwa wingi.
Joshua nikija tuseme, unaona huwa tunaongea na wewe kwa simu wakati mwingine. Ukiona nimekuambia mambo fulani, ona, si huwa tunazungumza tunafika mahali hata wewe unashindwa cha kusema, mimi nimeshindwa cha kusema, tunakaa kama tumenyama sana, na tunasema sawa, tuonane baadaye, tuonane baadaye. Kwa sababu kile nilikuwa nimetafakari kabla sijapiga simu, nimesema kimeisha. Sasa nakwambia na wewe mwenyewe huna, tunaishia pale. Haleluya. Unahitaji kutafakari kwa wingi ndio useme kwa wingi. Haleluya. So mtu hawezi mtu hawezi kumuongoza mtu mwingine kwa sababu mtu hakuumbwa amuongoze mtu mwingine. Mtu hawezi ongoza mtu mwingine kwa sababu mtu hakuumbwa amuongoze mtu mwingine. Mtu hawezi kumuongoza mtu mwingine kwa sababu mtu hakuumbwa amuongoze mtu mwingine. Kazi ya mchungaji sio kukuongoza maishani yako, maisha yako. Kazi ya mchungaji sio kuongoza maisha yako. Kazi ya mchungaji sio kuongoza maisha yako, bali kukufundisha. Kazi ya mchungaji sio kuongoza maisha yako, bali kukufundisha.
Kazi ya mchungaji si ya kuongoza maisha yako, ni kukufundisha uwe kamili. Kukufundisha uwe kamili. Anatoa kazi ya mchungaji, anafanya nini? Mchungaji anatoa mwongozo wa pamoja. Mchungaji kanisani anatoa mwongozo wa pamoja. Anatoa mwongozo wa pamoja, sio mtu mmoja mmoja. Kazi ya mchungaji anatoa mwongozo wa pamoja, sio mtu mmoja mmoja. So kama mtu mwingine amekubaliana na neno la Mungu ni sawa. Kama mtu mwingine amekubaliana na neno la Mungu ni sawa. Neno lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Tumemalizia pale. Narudia, kama mtu mwingine amekubaliana na neno la Mungu ni sawa, kwa sababu neno lafaa kwa mafundisho. So nikija kwako kukushauri, nitakuja nikipesi kwa neno la Bwana. So ukikataa neno la Bwana, sina ushauri mwingine zaidi ya huo. Mimi ni kujiondoa na nikae kando. Jamii, nimemaliza.